Ya karibu miezi 4 ya kuwa mbali na nyumba ya Bwana, tuweze kuja Jumapili ya leo. Tuna kila sababu ya kushangilia na kufurahi katika nyumba yake, katika uchache vile tulivyo na mazingira ambayo ni tofauti na vile tulikuwa tukiabudu hapo awali, lakini katika yote Bwana anatukuzwa. Na hivyo tunazidi kuwaomba kwamba masharti yale tumepewa tutaendelea kuyatimiza katika nyumba ya Bwana, kuweka umbali wa mita 1.5 kati yako na jirani yako. Kuna vibandiko vimewekwa juu ya kiti na kwenye sakafu. Tafadhali hakikisha hivyo ndivyo unavyokaa na kutembea tunapofanya mambo kadha wa kadha katika ibada. Tunajua Bwana atatusaidia na kutuwezesha ili tuweze kufanya yote kwa utukufu wa jina lake. Hata tunapotoa matoleo tuweze kufanya vivyo hivyo, tutaelekezwa na wale wasaidizi ili tuweze kufanya jambo hilo kwa utaratibu unaofaa. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, jinsi ilivyo mema mawazo yako juu yetu, ya kwamba baada ya kuwa nje ya kanisa lako kwa muda wa miezi 4, Bwana umefungua nafasi tena tuje tukuabudu. Ingawa mazingira yamebadilika na vile ambavyo tunafanya mambo ni tofauti na vile tulivyokuwa tukifanya awali, tunajua wewe Bwana haubadiliki. Wewe unazidi kuwa yeye yule jana, leo na hata milele, na hivyo utatuwezesha kukuabudu katika roho na kweli. Wale walio njiani, tuomba Bwana uharakishe hatua zao ili tukaweze kuabudu pamoja na kubarikiwa pamoja. Tuomba waweze kuwa waangalifu katika siku zijazo ili kutimiza masharti ya masaa, ili dakika hizi 60 ambazo tumepewa tukaweze kuona utukufu wako, ukatembelee kila mmoja wetu, ukatuinue na kutuhuisha, na mwisho tukaseme hakika Bwana tumekuona. Tumeomba hayo kwa imani katika jina safi la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Tutamwimbia Bwana kwa furaha na uchangamfu, ingawa tuna vibandiko usoni, toa sauti kumtukuza Bwana. Wimbo namba 4, umekucha kwa uzuri. Njoni tupande mlima wa Mwenyezi Mungu, apate kutufundisha njia zake, nasi tuishi kadri ya mwongozo wake. Wapendwa, tumekusanyika Jumapili ya leo ili tuweze kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tutakuwa tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tunapoziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hivyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni pamoja. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao wakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, e Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa.
Za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, ee Bwana.
Tazima sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Si utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote,
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuhuisha, Bwana Mungu wetu milele.
katika mwanadamu, Bwana.
Haleluya.
Haleluya. Basi tutaketi kwa somo la kwanza na la pili mtawalia. Wale waliosoma katika ibada ya Kiingereza, tafadhali fanyeni hima.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Asifiwe Yesu Mwokozi. Haleluya.
Bwana asifiwe tena. Somo la kwanza linapatikana katika kitabu cha
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ni ya 30.
kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Tena itakuwa mambo haya yote yatakapo kujilia baraka na laana nilizoweka mbele yako, nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote huko atakapokupeleka Bwana Mungu wako. Mstari wa pili. Nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kutii sauti yake, mfano wa yote nitakuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapougeuza utumwa wako, naye atakuhurumia tena, atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote huko alikokutawanyia Bwana Mungu wako. Watu wako waliotawanyika wakiwako katika ncha za mbili za mwisho, kutoka huko atakukusanya Bwana Mungu wako, kutoka huko atakutoa. Mstari wa 5. Atakuleta Bwana Mungu wako kuingie nchi waliomiliki baba zako, nawe utaimiliki, naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Mstari wa 7. Na laana hizi zote Bwana Mungu wako Adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Nawe utarudi kuitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mikono yako, katika uzao wa tumbo lako na katika uzao wa ng'ombe wako na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema kama alivyofurahi juu ya baba yako. Mstari wa 10 na mwisho. Ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Na hiyo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Somo la pili lapatikana katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 18. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 18, na nitaanza kusoma kwa uwezo wa Bwana. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awauliziaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Nashukuru Mungu kwa usomaji mzuri. Pigeni makofi ndugu William Omondi, Johnson makofi. Basi tutasimama tuweze kumtukuza Mungu tunapojitayarisha kusikia neno lake. Wimbo 301, 301, Yesu 146, samahani, 146 ni ujumbe wa Bwana. Haleluya.
Ni ujumbe wa Bwana,
Nyenyekea tu na kukaa chini ya miguu yake. Mimi hili kanisa kusema kweli tumekaa hapa na mzee 45 years. Tangu tumeoana, harusi ni hapa hapa, tangu tulikuwa msichana na mvulana, tumezeekea hapa hapa. Ni maajabu, sijaona hata siku moja likifungwa kwa sababu ya ugonjwa huu ambao umekuja wa COVID-19. Si hiyo ni maajabu? Si kila mtu ameona ni maajabu. Ugonjwa ambao hauonekani, ugonjwa ambao unaambiwa ni ugonjwa unakuja, sijui unakuja na baridi, sijui unakuja kivipi. Kila mtu ameshangaa na huu ugonjwa. Yaani ugonjwa ambao ni maajabu katika ulimwengu wote mzima, haujashika, hakuna ugonjwa wote umetangazwa kama huu. Na unaendelea kutangazwa tena mpaka saa hii, na watu wenyewe pia wanaogopana hata kushikana mkono. Sina ni mambo ya ajabu. Sasa sisi kumuinua tu Mwenyezi Mungu na kutoa shukrani kwa sababu leo ametuwezesha tumefika kanisani tukaja kufanya nini? Kumwabudu, ama si ndio? Tumekuja kanisani kuja kumwabudu. Wacheni tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakupatia sifa. Baba, tunazidi kuomba, sisi ni wenye dhambi Baba, hatufai mbele zako. Tumekuja hapa Baba, tazama kanisani kuabudu. Tumekaa miezi minne bado hatujakuja kuabudu pamoja. Tulikuwa tunaona tu service inaendelea kwa mtandao, lakini leo Baba umeona ni vyema tufike mahali hapa kuja kusikia neno sote pamoja. Baba, tunakushukuru na tunakuinua. Naomba Mungu Baba upate kunisaidia mimi nikae ndani yako, na Roho Mtakatifu apate kuwa ndani yangu, na hata pia wale wamekuja kusikiliza, Roho Mtakatifu apate kuwa ndani yao. Neno hili umetupatia sisi sote tutujenge katika maisha, na hata ili neno litakapotujenga katika maisha lipate kutupatia amani katika mioyo yetu. Tunaomba Mungu Baba kwa haya machache katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Somo ambalo la zaidi tutalisikia kwa mahubiri leo ni somo hili linatoka kwa waraka wa kwanza wa Petro kuanzia kifungu cha 3 mpaka 18. Hilo ndio neno ambalo Mungu ametuongoza leo tulisikie na litusaidie katika maisha yetu. Kweli ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haya yote tumepitia ni magumu. Haya yote tumepitia, Wakristo tumepita katika hali ngumu ngumu, lakini Mungu bado yuko pamoja nasi. Hata kama labda wengine tulikuwa tunafanya service pale nyumbani, vile vile tuko wachache, tulikuwa tunajua Mungu yuko pamoja na alikuwa pamoja nasi, kwa sababu najua hakuna yeyote ambaye alikuwa yuko nyumbani ambaye anamjua Yesu Kristo hawezi kumuomba Yesu Kristo na asikie maombi. Na Yesu Kristo mwenyewe amesikia maombi, na leo tumekutana hapa tukiwa ni wenye dhambi, tukiwa hatufai mbele zake na tukiwa ni wanyonge. Lakini neno la Mwenyezi Mungu linatuambia tutafute amani kwa bidii. Tutafute amani kwa bidii. Na utakapata tafuta amani kwa bidii, utazidi kupata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Na tukiangalia, tukikazia katika hiki kifungu cha 8 na cha 10 kinasema, neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Sasa unaona hili neno linavyotufundisha, linatufundisha tufuate amani kwa bidii, Na kwa sababu Mungu atatubariki, tutende haya yote aliyoyataja. Ameyataja yeye mwenyewe kinaganaga, Ameyataja yeye mwenyewe kinaganaga. Amesema tuhurumiane, tupendane, ndugu kwa ndugu, tuwe wanyenyekevu wenyewe kwa wenyewe nyumbani. Kama uko na bibi yako umeoa, uwe mnyenyekevu kwa bibi yako, uwe mnyenyekevu kwa bwanako. Hili ndio neno linalotufundisha. Huyu ni Peter ambapo alikuwa anaeleza watu wa Israeli kabila 12, Kabila ambayo Mungu anaipenda. Na Petro akajitolea kuwaeleza vile Mungu anavyotaka. Na ndivyo hivyo hivyo na sisi Mungu anataka tuwe na amani nyumbani, tuwe na amani kazini, tuwe na amani hata kanisani, tupendane. Tusiwe ni watu wa kusengenyana. Tuwe ni watu ambao tunaotafuta amani kila wakati. Na Mungu amesema mwenyewe atatubariki. Kama kweli unatafuta amani. Kama kweli unatafuta amani, Mungu atakubariki na utaona mkono wake ukifanya kazi. Tukienda tena katika hiki kifungu chetu cha 11 na 12. Mungu anasema tafute amani kwa bidii, kwa sababu macho ya Bwana ni juu ya watenda mabaya. Hiki kifungu cha 12, cha 11 na 12 kinasema hivi: na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Simona, wewe unayetenda mabaya, Mungu anakuona tena vizuri sana. Wewe kama unamchukia ndugu yako, Mungu anakuona. Wewe unamchukia baba yako, Mungu anakuona. Wewe unamchukia bibi yako, Mungu anakuona. Wewe unamchukia watoto wako, Mungu anakuona. Lakini Mungu anasema tuachane na hayo. Na tena tuombe na tutapata baraka. Lakini sisi binadamu hapo sisi hatuko. Utamchukia hata brother yako. Utaanza kumsengenya kwa watu kila mahali, ambapo Mungu hiyo hataki kabisa, hataki na amekataa tena amekataa. Na asema yeye atawaadhibu watu kama hao namna hiyo. Kama wewe hutendi mazuri, yeye anataka tu ni amani ikae ndani yetu na furaha ikae ndani yetu kwa nyumba yako, na hata pale popote uendapo, hata kama ni kazini, ukae na furaha na wenzako. Hata akikukosea, si unamsamehe? Si Mungu anasema tusameheane. Ndio hivyo Mungu mwenyewe anavyosema, ndio Mungu anataka. Lazima umuombe na tena atakusikiliza, sio hata atakosa kukusikiliza, atakusikiliza. Na atakapokusikiliza utaona baraka zake. Na tukiangalia tena katika mlango huu wetu huu wa 13, kuanzia 13 hapo na kuendelea mpaka mwisho, Mungu anatuambia tutafute amani kwa bidii, kwa sababu tutateswa. Ukitafuta amani kwa bidii utateswa, sikudanganya. Lazima upate mateso hapa duniani. Si wewe unatafuta amani, wewe unampenda Yesu. Na ambapo unapompenda Yesu hakuna mtu wale watu ambao hawamjui Mungu hawaoni vizuri, wanaona huyu mtu anampenda Yesu, amebarikiwa, Labda umeanza kazi yako, kazi yako inaendelea vizuri, umemtegemea Yesu. Lakini sasa yule atakaa na kijicho aone kwa nini huyu Mungu amempendelea zaidi, ameanza tu juzi kushinda mimi hapa, ameiva kunishinda mimi. Anakuwa na kijicho kwa sababu wewe mambo yako yote umewekeza kwa nani? Kwa Mungu. Sasa tutaangalia hiki kifungu cha 13 na 18 kinasema nini. Tutasoma tu kidogo. Naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Naye atakaye wadhuru katika mema. Sio unatenda mema kila wakati. Hakuna mtu atakaye, hata akikudhuru, Mungu yuko pamoja nawe. Mungu atayatatua. Tunaambiwa tuyapeleke msalabani. Anaweza kukudhuru, kukuchafua roho. Na najua hapa mnapoketi kuna wengi wamechafua roho. Wewe unajaribu kutenda mema lakini hawaoni ule wema unatenda. Wao wanatafuta yale mabaya, wanaenda kukusema kila mahali. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Mungu amesema tusiogope. Usiogope. Hata wanapokutesa, wanapokuchafulia jina, usiogope. Usiogope. Utasimama na huyu Yesu na Usiogope. Tutafute amani kwa bidii. Tukitafuta amani kwa bidii, hata kama yule ambaye anayekutesa wewe, Mungu atakutetea, hata kuacha, ataendelea pamoja na wewe. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Na tena tuwe na upole. Mungu anasema tuwe na upole, na utakapokuwa na upole utazidi kuona hizo baraka zake. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalolisingiziwa wataharishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Si mnaona vile Mungu anavyosema? Kwa sababu si wengi wanakutukana. Watu wanaona ule wema unaofanya bado wanazidi kukutukana, lakini wewe unazidi kutenda mema. Mungu anasema zidi kutenda mema tu, hata kama wanakutukana wanakudharau. Kwa sababu yule mtu ambaye anazidi kutenda mema ndio watu watazidi kukudharau. Ndio watu wanazidi kukupiga vita. Ni nani hapa hajaona mambo kama hayo? Mimi nishayaona, mzee ashayaona, na najua na nyinyi pia mshayaona. Hili neno leo ni letu, tujirekebishe njia zetu, tumfuate Yesu Kristo, tupeleke mambo yetu yote msalabani mwa Yesu, kwa sababu Yesu anasema nilikuja hapa nikafa kwa sababu yenu nyinyi. Na dhambi zenu nikazibeba. Yeye hajakataa kubeba dhambi zetu. Aliletwa hapa na akakubali, akaja akafa kwa sababu yetu sisi. Sisi ambao ni binadamu wenye dhambi, tunamdharau Mungu, hatujali, tunapenda yale ya dunia, tunaona ni matamu. Lakini Mungu anatukanya na anatuambia tumpende Yesu Kristo ambaye amekuja akafa kwa sababu yetu sisi hapa. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndio mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake ikahuishwa. Si mnaona? Maana afadhali kuteswa. Mtakubali kuteswa kweli? Mtakubali kuteswa ama hamtakubali?
Mnajua Israeli walimtesa Yesu. Pia ni watu ambao walikuwa wanasumbua. Ni watu ambao pia kabila zilikuwa zimetawanyika. Lakini Musa akawaambia, nimeweka baraka na laana. Akawaambia wachague baraka ama laana. Yule ambaye atalishika neno la Mungu na aniombe mimi ambaye niko hai na ashike hata amri zile zangu 10 na kuzifuata, Mimi nitambariki. Mimi nitafanya nini? Atambariki. Lakini tunaambiwa tufanye nini? Tuzidi kutafuta amani. Na hata hawa wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa wazidi kutafuta amani, kwa sababu wao walimwacha Mungu, wanaabudu miungu yao mingine, Hawajali, hata Musa akiwaeleza hivyo hawajali, Mpaka siku na Musa wakati mwingine alivunja hizo amri 10 kwa hasira, lakini tena Mungu akarudi akamtengenezea. Alivunja kwa sababu ya hawa watu wamemsumbua mpaka akazivunja. Sasa tumeambiwa tafadhali, Mungu anawaambia tafadhali, hebu simameni pamoja na mimi na mtaona baraka zikimiminika. Mtaona baraka kila mahali. Na tunajua pia kuna wengine wanateseka, kazi hakuna sasa zimepotea. Lakini wewe ambaye hauna kazi, tunajua Mungu atafungua njia. Mungu amekwambia umpende na moyo wake wote na kwa roho yake yote. Vile wana wa Israeli walikuwa wameambiwa na Mungu wampende na roho yake yote na moyo wako wote. Na utaona Mungu akimimina baraka. Wewe ni bora uzidi kumuomba na kumtii na utende yale yanayotakikana. Utende yale yanayotakikana. Zile amri 10 umefundishwa na baba na baba na mama wakupeleka kanisani, zishike vile zinavyotakikana. Kwa sababu sasa kusema kweli, mtoto unaweza kumkuza vizuri, akue yuko mdogo, amri 10 ashazijua nini, lakini akishafika katika ule umri wa teenager na nini, hiyo mambo yote ameshasahau. Lakini neno la Bwana linatakikana lipenye na ulishike. Kama wewe ni mvulana, kama wewe ni mama, kama wewe ni baba, ama kama wewe ni mzee kama mimi, hilo neno ulishike na liingie ndani yako. Hata wazee wengine pia huwa hawajali, wamefika hizo umri, wengine wamefika 70, 80s, lakini bado hawamjui Mungu, na limehubiriwa lakini haliingii. Lahubiriwa na linatoka na hapa. Sasa neno limetuambia tutafute amani kwa bidii. Na tutakapotafuta amani kwa bidii tutaingia katika ufalme wa mbinguni. Utateswa, utafanya nini, lakini Mungu atatusaidia na Mungu atakuwa pamoja nasi utakapotenda hayo yote. Sasa sisi ni kusema nini? Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekaa miezi 4 bila kwenda kuomba kanisani. Hiyo si ni mateso ya kutosha, ama si ndio? Ni mateso ya kutosha. Hata kama tumeambiwa tukae mbali mbali, si tutakaa hivyo hivyo. Sasa sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba. Tulikuwa tunaomba nyumbani na Mungu amejibu maombi, na bado Mungu anazidi kujibu maombi. Hata atakaye kuja magumu kiasi gani, wacha tusimame na Yesu Kristo. Tusimame na nani? Na Yesu Kristo. Sababu neno hili linatabiri ukweli. Kutafika mahali sijui watu watapigwa chapa, huwezi kununua chakula. Tutafanya nini? Tutakubali kupigwa hizo chapa na tusile chakula? Si lazima tusimame na huyu Yesu. Tusimame imara. Useme mimi niko na Yesu, acha unitese. Neno limepita leo, wacha unitese. Kitabu chenyewe kinasema hiki, nendeni mkasome Ufunuo wote mmalize. Mungu atawafundisha vile mambo itakavyokuwa. Na unaamini hiyo kitabu, tusikidharau hiki kitabu. Hiki kitabu hiki kimeandikwa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye aliandika hiki kitabu na haya mambo ni ya kweli. Msiseme ati Mungu hayuko. God is there. Mungu yuko, anatuona vile tunavyofanya. Sasa ni Mungu atusaidie na tushukuru kwa sababu tumerudi kanisani, tumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Lakini tukirudi manyumbani mwetu, tuzidi kusema nini? Tuzidi kutafuta amani. Na hiki kitabu hiki chote hiki mlango wa ngapi? Ni watatu. Unafundisha wakina baba nyumbani na wakina mama jinsi utakavyoishi kwa nyumba yako. Nenda kausome wote mzima, wewe ndio kaelewe. Hii ni kama kugusia gusia tu nimegusa. Kasome na tena urejelee na urejelee tena tena, na ushike hizo ahadi za Mwenyezi Mungu, na Mungu atazidi kumimina baraka katika nyumba yako na katika nyumba yangu. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakupatia sifa. Ni wenye dhambi na hatutoe mbele zako. Baba, tazama twaja kwako tukinyenyekea. Umetuambia tutafute amani na watu wote. Neno hili Baba limekuja kwa Ziendelee. Sisi ni kukuinua tu na kukupatia sifa na kukuinua, na tukijua Baba uko pamoja nasi. Na hili neno Baba umetupatia leo, wacha tulishike na liingie katika mioyo yetu na izidi kujenga nyoyo zetu Mungu Baba, tukijua Baba wewe uko pamoja nasi kila wakati, na hata tutakapoteswa na jambo lolote, lakini tukimbilie Yesu Kristo ambaye ulimleta mtoto wako hapa duniani kuja kuhubiri Injili, na alipomaliza kazi akaja kwako. Sisi Baba sasa ni kutafuta njia ya kuja kwa Yesu Kristo na kumkimbilia kila wakati Baba. Tuomba Mungu Baba kwa haya machache ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante kwa ujumbe huo mama, Mungu aendelee kukuinua. Basi tusimame sehemu ile ya 17. Tusimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni. Na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe kwa ujasiri, tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Sala ya siku Jumapili ya tano baada ya siku ya Utatu. Baba, katika uvumilivu wako kwetu sisi umepanga ya kwamba magugu yaachwe yakuwe pamoja na ngano hadi siku hiyo kubwa ya mavuno. Tusaidie tujikinge na unafiki katika matembezi yetu ya Kikristo, ili maisha yetu yaweze kuonyesha mfano halisi wa imani yetu katika Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu.
Tuendelee na maombi. Mungu wetu Baba uishiye milele, katika jina la Yesu Kristo, sifa tunakutolea Mungu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo Bwana hazipimiki. Umetulinda, umetuhifadhi miezi minne, wengi wetu Bwana tujakutana katika nyumba yako. Umekupendeza Mfalme wa mbinguni kutuleta pamoja kama familia yako ili tuendelee Mungu kukuabudu. Tunapenda Jehova kuliinua na kulitukuza jina lako, jina lililo juu ya majina yote, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu. Kwa jina hilo Bwana tunalotumaini katika kipindi hiki cha ugonjwa wa korona, ambapo wengi wako katika hali ya hofu. Sisi Bwana umetupatia nguvu na ujasiri ya kuona kwamba ni kwako peke yake tunaweza kupata tumaini, na ndiposa Mungu tumeingia katika nyumba yako. Endelea kuomba Jehova utukinge na utulinde, ili Jehova tuendelee Bwana kukaa salama na nguvu ya kukutumikia na ya kukuabudu. Endelea kuomba ukiombea Bwana taifa letu. Asante kwa rais wetu, asante kwa naibu wa rais, asante kwa viongozi wote katika sehemu mbalimbali ambao Bwana umewapatia katika uongozi. Endelea Mungu kuwapatia hekima yako ili watuongoze katika njia inayostahili. Tunamwombea askofu wetu mkuu Daktari Jackson Ole Sapit. Tunamwombea pia askofu wetu katika waskofu wa Mombasa, Right Reverend Alphonse Mwarubaya, pamoja na maaskofu wote katika jimbo la Kenya. Tunaombea Wakristo wa waskofu wa Mombasa na hasa Wakristo wa kanisa hili la Makupa ambapo Mungu umetuweka pamoja kama wanaluka. Endelea Mungu kutuangazia neema yako, endelea kutulinda, endelea kutuhifadhi Bwana. Endelea kutupatia kuwa kitu kimoja katika kuabudu wewe na kufanya majukumu yetu kama Wakristo jinsi ambavyo Bwana umetuagiza katika neno lako. Tunaomba haya Mfalme wa mbinguni, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Simama tutoe wimbo.
Tunapomtolea Mungu matoleo yetu, kumbuke kwamba njia tunayohimiza ni ile ya mtandao, paybill namba 137 541, lakini tulio hapa basi tutamtolea Bwana tukitimiza masharti ya umbali kati yako na yule aliye mbele yako. Tutaelekezwa vile ambavyo tutaenda kutoa matoleo yetu kwa utaratibu unaofaa. Wimbo wa 301, Yesu kwa imani na kutumaini.
Baba, tutakuomba upokee sadaka hizi, fungu la kumi, shukrani na vipawa vingine ambavyo watu wako Mfalme wa mbinguni wameleta katika madhabahu haya. Tunapenda kushukuru Mfalme wa mbinguni kwa kila mmoja ambaye amenyosha mkono wake kwa ajili ya kukutolea katika njia hii ya ibada. Kuna wengine wametumana sadaka zao na fungu zao za kumi katika njia ya mtandao. Zipokee Mwenyezi Mungu. Bariki kila mmoja ambaye ameweza kutoa kwa ajili ya huduma yako na kwa ajili ya kukutii wewe na kukuabudu wewe.
Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tuamini na kuomba. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tunakupa sifa na utukufu kwa sababu unastahili. Wewe uliyeinuliwa juu, unayeketi kwenye kiti cha enzi na mamlaka, unayeona na kusikia na kuyafahamu hata yale ambayo sisi hatuyafahamu ndani yetu na katikati yetu. Asante kwa neema hii ambayo umetujalia ya kuingia katika nyumba yako tena baada ya kufungiwa milango kwa muda huo wa miezi 4. Imekugharimu wewe, na kwa sababu umegharimika kwa hayo, tunaamini ya kwamba utaendelea kugharamika hata kwa yale ambayo yamesalia yanayoonekana kuwa ni kizuizi. Tujalie neema ya kulishika neno ambalo umenena nasi asubuhi ya leo, kapandwe ndani ya mioyo yetu, kakuzalie matunda ya utakatifu na ya haki. Tunapoachana, kila mmoja akirudi pale ambapo ametoka, tunaomba amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote, kalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, ienende nasi na kukaa nasi sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja amefurahi kama mimi kwa sababu ya kuwa na nafasi tena ya kukutana ili tuweze kumwabudu Bwana kwa pamoja, si ndivyo? Mambo yale tutaendelea kuhimizana na kutiliana moyo ni kwamba tuwe watu wenye nidhamu tunapokuwa katika ibada na hata tunapoondoka kuwa kati ya watu wengine, tuendelee kuwa nuru ya ulimwengu kama vile Kristo alisema tuwe. Kwa hivyo nitaomba kwamba tunapotoka tuendelee kuvaa hizo barakoa tuendapo nyumbani, tuwahimize hata na wale wengine vile tumefanya kanisani kuwa na nidhamu nzuri, tuendelee vivyo hivyo, kutakasa mikono yetu na kuendelea kupeana social distancing. Ugonjwa huu utaondoka tukifanya hivyo na kuwahimiza wengine waweze kufanya vivyo hivyo. Zidi kuomba kwamba tulikubaliana kwamba tutajisajili katika ibada. Ni vizuri kuwa na nidhamu kwamba nitaingia ibada ile ambayo nilijisajili, ili nisije nikatatiza watu waliojisajili ibada nyingine nikaweza kuchukua nafasi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyenyekevu tu kwamba ibada ya saa 4 hii ya saa 4 ilikuwa imejaa kufikia jana, na kwa sababu hivyo najua kuna watu ambao wana unyonge bado wanaangalia itakuwa ama itakuwa, ndio waweze kuja Jumapili ijayo. Hivyo najua ibada ya Jumapili ijayo itakuwa labda imefurika. Kwa hiyo nawaomba kila mmoja ibada uliojisajili iweze kuwa ndio yako. Iweze kuwa nitaingia ibada nyingine tu ikiwa kuna jambo la dharura. Tumuombe Mungu atuwezeshe kuwa waangalifu kwa masaa, because tunaona tumemaliza wakati mzuri, si ndio? Si ndio? Haleluya. Tuendelee, mwambie jirani yako fanya vivyo hivyo. Tuje mapema na hivyo hivyo tutaendelea kubarikiwa. Tusimpe shetani nafasi ya kufanya makanisa yafungwe tena. Let's not give him a chance. Lakini tuendelee kufuata vile ambavyo tumeambiwa. Tunajua kanisa litakuwa ndio njia ya kufukuza maambukizi ikiwa wewe na mimi tutayafanya yale ambayo tunaambiwa na kuweka imani yetu kama tulivyoambiwa na Mama Mwacharo, imani kwa Mungu. Wimbo wa 516 tunapotoka katika nyumba ya maombi, na tusisimame, twende nyumbani ili wa ibada ya saa 6 waweze pia na kuingia na kubarikiwa vile tumebarikiwa. 516.